Yes, habari mabibi na mabwana popote pale mlipo, pasi na shaka afya zenu ziko sawa bin sawia. Basi mimi niwaombe muweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili muwe wa kwanza kupata notification. Na hapa namaanisha tunapoweka ama kuupload video zetu, wewe unakuwa wa kwanza kupata habari motomoto, alafu mtu mwingine ndiye anayefuatia. Moja kwa moja tunakwenda katika kipindi chetu cha Screenshot, kipindi ambacho huwa kinaangazia masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yamejiri yanayohusiana na mastaa wetu, macelebrity, watu mashuhuri na watu mbalimbali hapa Bongo, Dar es Salaam, East Africa, Africa and all over the world. And guess what? Leo bana tuko na Harmonize, Konde Boy, Konde Jeshi. Hapa katikati ni kama kavurugwa hivi. Kama mmemfuatilia Harmonize, hapa katikati ni kama kavurugwa. Kavurugwa kivipi? Content za yeye na Kajala zimekuwa ni nyingi. Kuna muda mashabiki wakaanza kumpigia kelele kwamba bana Harmonize, bana matukio ya wewe na mpenzi wako yamekuwa mengi kuliko kazi yako. Na hili of course limekuwa ni tatizo kubwa sana la Harmonize. Mara nyingi akiwa na Kajala, drama za yeye na Kajala zinakuwa ni nyingi kuliko kazi yake. Sasa mara baada ya kelele nyingi kupigwa, Harmonize amevunja ukimya bwana. Amevunja ukimya na ameamua kuja na wimbo. Of course ametweet kwenye Insta yake jana, ilikuwa jana, alitweet akiwa katika gari wakiwa wanasikiliza wimbo, na Kajala ndiye aliyekuwa wa kwanza kutweet na kumwambia kwamba naomba uachie huu wimbo. Niangalie hapa bana, siandikie mate wakati wino upo. Kuna maneno aliandika Kajala mazuri, kwa hiyo naomba usiende kokote pale. Kajala aliandika maneno mazuri sana sana. Kajala aliandika hivi wakati ametweet huu wimbo, alisema this song is too good to stay unreleased, baby drop it now. Akamtagi Harmonize, people who are in love really need hear this. Umeelewa? Anasema this song is too good to stay unreleased. Sasa huyo ni Kajala. Kajala ndo alikuwa wa kwanza kutweet, akamwambia bebi wake Harmonize kwamba wimbo ni mzuri, kwa hiyo hakuna sababu ya kutoacha kuuachia, na ni wimbo ambao unapendeza kwa wapenda nao. Hayo ndio maneno ya Kajala alizungumza. Sasa usiku wa jana Harmonize of course ni asubuhi. Asubuhi ya leo Harmonize akaachia kipromo fulani hivi. Kama uliona kuna mavazi aliyavaa Harmonize pamoja na Kajala ya kama askari fulani hivi, askari pori, kama wanajeshi hivi, kama nini. Sasa kumbe yale bana yalikuwa ni maandalizi ya kuachia wimbo. Sasa asubuhi ya leo Harmonize ameachia kionjo kingine kikionyesha mipango kama ya kivita hivi. Yaani yeye na Kajala wote wakiwa kwenye hiyo mipango kama ya kivita hivi, kama wanajeshi hivi ambao wana mikakati ya kupindua nchi fulani. Sasa hapa unaelewa kwamba Harmonize mantiki yake ni kama anataka kumpindua Diamond Platnumz. Unajua hawa ni mahasimu. Ndio, that's what I can understand kwangu mimi. Sasa wimbo umeachiwa, kionjo of course kimeachiwa kirefu tu. Kwa bahati mbaya kwa masuala ya copyright na nini hatuwezi kukusikilizisha hapa. Lakini watu wengi wanasubiri kwa hamu kwa sababu nani, kwa nini wanasubiri wimbo wa Harmonize kwa hamu? Kwa sababu hizi nyakati ama hiki kipindi ni kipindi ambacho Diamond ameachia wimbo na umefanya vizuri sana, Happy. Fanya vizuri sana mpaka kimataifa. Mbali na Diamond kuachia wimbo, Alikiba naye akaona asipitwe, naye Alikiba akaachia wimbo. Na mara baada ya Alikiba kuachia wimbo, masaa machache baadaye Harmonize naye ametweet ujio wa wimbo wake. Sasa watu wanasubiri kwa hamu kwa sababu wameshamsikiliza Alikiba, wameshamsikiliza Diamond Platnumz, na of course watu wengi sana wanapigia chapuo wimbo wa Happy kwamba ndio wimbo bora wakikompare na wimbo wa Alikiba unaitwa Final ambao wameimba na of course Bien kutoka Kenya.
Sasa watu wengi wanasubiri kwa hamu ujio wa wimbo wa Harmonize ambao ameonekana kuwa na matastiti ama vurugu nyingi mitandaoni. Kwa hiyo tunasubiri kwa hamu kuweza kuona ubora wa maandalizi na kimya cha kipindi kirefu mara baada ya Harmonize kutoa wimbo wa leo ambao alikuwa amemshirikisha Mbosso. Sasa watu wanasubiri kwa hamu nani atakuwa wa mwisho kufungwa kengele, kwa maana kwamba atakuwa ametoa Harmonize, atakuwa ametoa Diamond Platnumz, atakuwa ametoa Alikiba, wasanii watatu wakubwa. Sasa wanataka kuangalia kati ya Harmonize, Alikiba na Diamond Platnumz, nani ambaye atakuwa wa mwisho? Yani wakipima zile renki, wakipima nyimbo, ni nani ambaye atashika mkiani? Hivyo ni vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Wewe namna ambavyo unavyosubiri na mimi ndivyo ninavyosubiri na yule ndivyo ambavyo anaweza kusubiri. Sasa mimi sitaki kuongea mambo mengi sana, nikuache wewe kwenye upande wa comment section, niambie wewe binafsi yako, nipe mtazamo wako, nipe taswira yako, nipe maono yako, nipe kile ambacho wewe unakitafakari. Unaonaje wimbo wa Alikiba ukikompea na wimbo wa Diamond Platnumz? Unahisi ni wimbo gani ni bora kati ya The Final iliyoimbwa na Alikiba akimshirikisha Bien kutoka Kenya, lakini wimbo wa Diamond Platnumz wa Happy ambao yeye ameimba yeye mwenyewe? Niambie unahisi ni wimbo gani bora, na niambie hapo hapo pia Harmonize naye ametweet, ingawa umesikiliza kionjo kipande kidogo, lakini unaonaje ushindani wa wasanii hawa watatu ambao wameamua kutupa mawe gizani? Yani kila mmoja anatupa jiwe gizani, maanake ni kwamba wanataka kushindana. Unaonaje ushindani huu na unahisi ni nani ambaye atakayeshindwa katika hizi mbio za kila mtu kuwa anaachia nyimbo? Na of course wote wamekuwa kama wanafuatana. Kaanza Diamond Platnumz, amefuata Alikiba, wa mwisho kuachia ni Harmonize, Konde Boy, Konde Jeshi. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na hii ni Kajenjere Media, Kajenjere TV. Popote pale ulipo, make sure umesubscribe, umelike na umeshare, na usipitwe na updates zote ambazo zinakuwa zinapatikana hapa kupitia Kajenjere Media. Nyuma ya kamera yupo Kidos Pro ambaye amehakikisha picha, sauti zimekwenda sawa bin sawia, na mimi hapa ambaye nimekuwa nikikuletea chambuzi naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact. Unaweza ukanifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram as Mr. Pimbi, lakini Kidos Pro ambaye amehakikisha amesimamia picha pamoja na sauti zimekwenda sawa bin sawia, unaweza ukamfollow kupitia akaunti yake ya Instagram inayokwenda kwa jina la Kidos Pro. Ukisubscribe hapo, ukimfollow hapo, utakuwa unapata updates nyingi. Lakini pia unaweza kuwa na wewe pia una wish kufanya vitu ambavyo yeye anavifanya. Unaweza ukapata mafunzo, akakuelekeza, ukapata elimu, na wewe labda unahitaji huduma ambayo Mr. Pimbi napewa, mcheck Kido Pro, utakuwa umetisha sana. Naitwa Mr. Pimbi, till next time.